Unazungumzia siku ambayo TFF na GSM walisaini mkataba. Kwa nini? Umesema kwa nini?
Kwa nini viongozi wa Yanga walikuwepo pale?
Kwa nini viongozi wa Yanga walikuwepo?
Na viongozi wa timu nyingine hawakuwepo, wakati tunajua hii ligi inashirikisha timu 16 katika ligi.
Hawakuwepo.
Sahihi. Niwaambie kitu kimoja. Mazungumzo ya kwenda kusaini mkataba huwa yanachukua muda mrefu sana. Lakini maamuzi ya kusaini mkataba yanafanyika sekunde moja. Kwamba bana, sisi tumekubali terms hizi na hizi, twende tukasaini. Si ndio? Kwa hiyo unajua so far kwa ligi zetu sponsor, hakuna sponsor anayekuja kwetu sisi kusema naomba kudhamini ligi. Sisi ndio tunakwenda kuwatafuta.
Yeah.
Kwa hiyo wakati tunazungumza ni kama vile sisi ndio tunapiga saundi kwamba bana, tafadhali tafadhali, twende hivi twende hivi.
Mnapiga debe, mnapiga debe nyie.
Yule mtu akishasema yes, idara ya masoko inapambana.
Idara ya masoko inapambana.
Yule mtu akishasema tumekubaliana na nyie, tuko tayari, naomba tusaini kesho.
Yes.
Hakika nikwambie ukweli, haisubiri, tunaenda kusaini kesho.
Haisubiri kesho.
Sasa kilichotokea ni kwamba GSM walikubali na wakawa na hitaji la kusaini ule mkataba haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kulikuwa na muda mfupi sana wa klabu nyingine kupata
Kuhabarishwa au kuattend.
kuatendi lile tukio. Kwa hiyo kilichotokea sasa ni kwamba klabu ambazo zipo hapa
Karibu ya Dar es Salaam.
karibu ya Dar es Salaam zingeweza kuwakilisha klabu nyingine katika tukio lile la kusaini.
Na Simba iko karibu na Dar es Salaam.
Na Simba iko karibu ya Dar es Salaam, Azam ipo karibu,
Simba,
KMC, Azam FC.
KMC iko, Ruvu Shooting pia wako karibu sana.
yes, sahihi kabisa. Sasa katika tukio lile, kwa bahati mbaya unaizungumzia picha ya tukio mojawapo, picha ya pamoja ambayo mshereheshaji au muongoza ile shughuli alisema sasa ni muda wa kupiga picha ya kumbukumbu kati ya mdhamini mpya
Ya pamoja.
Yes,
GSM na wawakilishi wa klabu.
wawakilishi wa klabu.
Kilichotokea pale, unajua MC akishasema wawakilishi wa klabu, si ndio? Akainuka, bahati nzuri mzee wetu Steven Mguto alikuwa yuko pale tayari mbele.
Yep.
Kwa hiyo pale sasa akasimama kama mwakilishi wa Coastal Union, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa Coastal Union, japo ni mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Wa Coastal Union, wa bodi ya ligi.
Kwa hiyo akasimama pale sahihi, lakini wakasimama viongozi wa Young Africans Sports Club ambao walikuwepo kwenye ile shughuli, wakasimama.
Akasimama pale mzee wetu Mguto. Ndio.
Kama kungekuwa na viongozi wa klabu nyingine, si ndio, nao wangefika pale wakapiga picha. Kwa hiyo ninachotaka kusema nimalizie labda jambo moja.
Yes.
Waliokwenda pale ni viongozi wa klabu waliowakilisha viongozi wa klabu nyingine ambazo zilishindwa kuattend ile.
Mimi swali pengine kuna sehemu.
Mliandika barua ya kuzialika hizi timu, mliwatumia barua ama namna gani? Na ilikuwaje wao wakajua mapema kuliko timu zingine? Na wakapata taarifa mapema kwamba tuna saini ile mkataba na wakafika kwa wakati.
Nani wakajua mapema kuliko?
Maana Simba hawajaonekana.
Nani hao wanawazungumzia?
Na wazungumzia Young Africans, na wazungumzia hao Coastal Union.
Kwa nini wamepata nafasi?
Swali langu Boimanda, hawa viongozi wa Yanga na nani walipataje taarifa? Kulikuwa kuna taarifa official ambayo mliituma pengine hata masaa kadhaa kabla ya tukio?
Taarifa ilitumwa, lakini nimetangulia kwa kusema ilikuwa very short notice. Si ndio? Taarifa ilitumwa, lakini ilitumwa, mimi nikiri kabisa, ilitumwa siku moja kabla ya tukio, na ilikuwa nakumbuka ilikuwa jioni kabisa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba
Na njia ambayo mlitumia ni njia gani? Ya emails ama mlitumia kwa kuwapigia simu?
official communication ni email, lakini pia vilipigiwa, yes, sahihi, na vilipigiwa simu.
Ambaye ni emails. Kwa hiyo vilabu vyote hivi vilipokea emails ambazo zilitumwa kwa wakati mmoja.
Kilichokuja kutokea ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye ni mwenyekiti wa Coastal Union, si ndio?
Steven Mguto.
Yeye ni bosi wetu, tuko naye ofisini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati tunatuma taarifa juu ya hili tukio, manake yeye analifahamu, si ndio?
Hili jambo yeye alikuwa amesha analijua.
Na kwa sababu alikuwepo, na hata kama asingekuwa mwenyekiti wa Coastal Union, angekuwa mwenyekiti let's say wa Yanga au wa KMC, still angekuwepo pale kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, si ndio? Kwa hiyo kuhusu swala la Yanga kuwepo pale, mimi ninachoweza kuzungumza ni kwamba ni kwa sababu wao walipopata taarifa ya kusaini mkataba huu walirespond wakafika.
Wakafika.
Basi.
Sports Arena.